Ili uwe wa kwanza kupata habari za michezo, burudani, siasa, utamaduni pamoja na mambo ya kiuchumi, tembelea Zinga TV Online, lakini usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare Zinga Online TV.
Leo tumekuwa na ibada nzuri ya kukumbuka kuzaliwa kwa Mwokozi wetu Yesu Kristo, siku ya pili, siku ambayo kanisa letu limesisitiza zaidi juu ya imani imara. Ni siku ya wafia dini, ni siku ya kuwakumbuka wafia dini waliofia imani. Somo hili linatukumbusha kutoikana imani na kuishi maisha ya imani na kuishi maisha mema, maisha ya kuwahudumia wengine, maisha ya kuwapenda watu wote. Lakini somo la leo pia linatukumbusha kuondoa ukatili na uonevu katika jamii. Somo la leo linatukumbusha kutowatesa wengine na kuwa na uhuru wa kuabudu dini mtu anayotaka na imani anayotaka. Leo pia tumekuwa na ubatizo katika kanisa letu. Ubatizo ni kuwazaa watu kiroho. Kwa hiyo tunakumbushwa pia kwa wazazi kuwaleta watoto kanisani ili wakue katika malezi ya imani. Tunakumbushwa pia kwamba vijana wetu wa kiume na wa kike walelewe katika imani ili wasijiingize katika madawa ya kulevya, kuvuta mabangi, masisha, bali waishi maisha ya uadilifu kwa faida ya taifa letu, kwa faida ya familia zetu, kwa faida ya jamii kwa ujumla.
Kwa majina naitwa Edina Sikiriani au Mama Lako. Ninamshukuru Mungu, leo tulikuwa na ubatizo kanisani kwetu Galilaya Buhongwa. Nimebatiza wajukuu zangu, wajukuu zangu wawili. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mungu, namshukuru Mungu kwa kunipa kibali hiki. Hivyo naomba na wazazi wengine nao waweze kuguswa hata siku zingine, waweze kuleta watoto wao wakae katika imani na dini. Namshukuru sana Mungu, naomba azidi kuwapigania wajukuu zangu, naweka mikononi mwake.
Kwa majina naitwa Lilian Musa. Kipekee namshukuru Mungu kwa ajili ya kusimamia hao watoto wawili. Ni mara ya pili kusimamia watoto kwenye ubatizo. Kwa kweli namshukuru Mungu kwa kutupa kibali hiki, na ninawasihi wazazi wengine msisite kuleta watoto wenu wabatizwe. Usiseme mimi niko peke yangu, walete tu watoto wabatizwe, wapate ubatizo.
Ili uwe wa kwanza kupata habari za michezo, burudani, siasa, utamaduni pamoja na mambo ya kiuchumi, tembelea Zinga TV Online, lakini usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare Zinga Online TV.